Mungu hana haraka. Tunapokwenda kuharibu kila vitendo vya kichawi, lazima pia tuangalie ustahimilivu au kustahimili ule mchakato wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema kichwa cha habari, Mungu wetu hana nini? Hana haraka. Lakini kusudi pia wakati napoendelea unaweza ukayapitia. Tutakuwa na Yakobo 1 mstari ni ule wa 4, lakini pia tutakuwa na Habakuki 2:3. Tunaweza tukaunganisha tena na ile kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari ni ule wa 23 mpaka 25. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia tunapenda kuwasalimu washirika wetu wote wale walioko nje ya mahali hapa. Tunawapenda, tunafurahi kwamba jinsi wanavyoungana na sisi katika ibada hii kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki sana, kwa sababu pia tunajua kwamba Mungu hana umbali. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii yote nabii amekuwa akishughulika na alama za kichawi, ambapo tulianza siku ya Jumanne tukapata baraka nzuri sana kidogo ya ugeni, lakini pia yeye mwenyewe aliendelea siku ile ya Alhamis. Aliendelea siku ile ya Alhamisi, tuliona sehemu alizotupitisha vizuri kabisa, na hizi ni alama ambazo adui anaziweka aidha katika miili yetu au rohoni. Nabii alituelezea vizuri kabisa na kutuchelewesha kufanya yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kuyafanya au kuzuia nyota zetu zisionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndipo nabii alipotupitisha. Lakini pia Jumapili kadha wa kadha zilizopita hapa, katika pia neno la msingi tulijaribu kumwangalia mimi niko ambaye yuko ndani ya mashua, ambaye yuko ndani ya hema la makimbilio. Tunapokwenda, tunapokuja au tunapoelekea kuja kuharibu zile alama za kichawi, tunatakiwa tukumbuke kwamba mimi nipo yuko ndani yetu, yuko anafanya kazi na nini na sisi. Na leo tunakwenda kuhitimisha. Lakini pia tunapokwenda kuhitimisha hiyo, takiwa tukumbuke kwamba Mungu hana nini?